China kwenyewe hali imeendelea kuimarika wakati huu ambapo vinaripotiwa vifo vipya viwili tu, huku jiji la Wuhan, chimbuko la virusi vya korona, shughuli nyingi zikirejea hadi za usafiri wa ndege, ikiwa ni hatua mpya ya matumaini katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Covid-19. Nimezungumza na Jafari Rajab, Mtanzania anaishi katika jiji la Wuhan.
Tunamshukuru sana Mungu, hali katika mji huu imerejea katika hali yake ya kawaida na raia tunaona magari yanasafiri, magari yanatoka mji huu kwenda miji mingine, tunaona mwingiliano ya watu kutoka majimbo mengine. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kushukuru serikali ya mji huu, serikali ya China, juhudi za madaktari, juhudi za wataalamu katika mji huu. Kwa kweli tabasamu imerejea katika mji huu kwa mara nyingine.
Hongereni sana. Shughuli zipi hasa ambazo bado zimewekewa mipaka fulani fulani?
Shughuli ambazo hazijaanza rasmi ni kama elimu. Kwa hiyo wanafunzi vyuo vikuu bado hawajarejea madarasani, na kumbi zi club, mambo ya starehe, luxury bado kabisa. Kwa hiyo bado wanafungua maeneo ambayo ni muhimu zaidi kama maeneo ya viwanda na maeneo ya hospitali, maeneo kama ya pharmacy, kuuza madawa ili watu kama wanaweza kwenda kupata huduma zao, lakini michezo, klabu na luxury bado hawajafungua.
Vipi kuhusiana na shule hizi za awali, za msingi, za sekondari ambazo hazijumuishi wanafunzi kutoka mataifa mengine kuingia China?
Hata wao bado, kwa sababu tahadhari inazidi kuchukuliwa, kwa sababu hawataki kuruhusu tena kuona mlipuko kwa mara nyingine. Hawataki kuona mlipuko kwa mara nyingine, kwa maana ya kwamba kuna bado kesi zipo mahospitalini, bado kuna wagonjwa wamelazwa katika jimbo hili kuna zaidi ya watu 400 wako hospitalini na kuna imported cases ambazo ni tahadhari kubwa zaidi wanaenda kuchukua.
Tunaona kwamba watu wakitoka Wuhan kwenda majiji mengine wanapokewa japo ni kwa tahadhari, lazima uwekwe karantini, lazima uchukuliwe vipimo. Haitoshi mtu akitoka Wuhan anakuwa amethibitishwa kwamba yupo salama.
Unapotoka Wuhan inabidi uwe na tunaita kama kibali, walikuwa wanaita green code, kwamba unathibitishwa umepimwa na umekaa karantini na unatoka eneo gani, full address ambayo inakuthibitisha kwamba huyu mtu kwa muda ambao alikaa Wuhan alikaa ndani na hakufanya interaction, kwa hiyo anakuwa salama. Lakini ni mamlaka za miji na miji sasa, kwa sababu lockdown ki country wise imeshaisha, lakini inabaki sasa mamlaka ya taasisi moja kwenda taasisi nyingine, mji mmoja kwenda mji mwingine.
Kwenye lile soko ambapo ndo kirusi chenyewe kilipoanzia, bado na penyewe pamezungushiwa utepe wa bluu, kwa maana ya kwamba hakuna chochote kinachoendelea.
Haya masoko ya wazi yote hakuna chochote kinachoendelea. Masoko ambayo yameachiliwa yafanye kazi ni supermarket kubwa kubwa hizi, lakini haya masoko ya wazi bado yanadhibitiwa. Nafikiri sidhani, sijui ni lini watayafungulia, lakini kwa sababu kule ndiko chanzo cha ugonjwa ulikoanzia, sidhani kama yatafunguliwa hivi karibuni.
Moja ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mashirika ya habari ya kimataifa ni kuhusiana na eneo moja linaitwa Suifenhe, ambapo inasemekana tangu jana kuna watu takribani 59 walipita kwenye huo mpaka, ni mpaka wa Urusi na China. Lakini Urusi ilishafunga mpaka wake na China. Imewezekanaje hao watu ambao wamepitia kupitia huko Suifenhe kuweza kuingia na wakitokea Urusi?
Mipaka yetu hata nyumbani unaweza kusema kwamba tumeweka lockdown kati yetu na Kenya, labda kwamba lazima watu wakaguliwe kwenye muda wa kuingia, lakini kuna muda sasa unaona watu wanaweza wakaingiliana, Kuna weakness hizo ndogo ndogo katika boda zetu. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana kwenye boda. Kwa hiyo hata pale Suifenhe wao wanaanza lockdown leo tarehe 9 April wanaanza lockdown, ambapo Wuhan lockdown imeisha.